Pia tuko hapa kuweza kupongeza rais wetu kulingana na mipaka ile ya Kenya na Somalia. Sisi kama jamii ya Kimijikenda tumempongeza kuwa tuwe sote na msimamo ule ule wa kuwa ule mpaka toka jadi ambao uko ubaki vile vile. Kaya kaya. Kaya. Na hili jambo tunasema mambo yote ya mipaka inatakikana jamii yenyewe kukaa na kusuluhisha. Kwa hivyo tunapongeza hiyo na tunamwambia rais aendelee kuwa na msimamo huo, na naamini sisi wa Mijikenda hasa hata Wakenya wote tuko nyuma ya rais kuwa na msimamo ule wa kuwa mpaka wetu ule wa Kenya na Somalia ubaki vile vile. Wazee wa kaya na pia jamii yote ya Kimijikenda hatutambui ule uamuzi ambao ulifanywa na mahakama ya nje.
Mipaka ishapigwa tayari na wakoloni baina ya Somalia na Kenya, ilikuwa inajulikana. Lakini alafu hivi sasa baina ya huyu rais wetu Uhuru Kenyatta ikawa sasa kuna mzozo, sijui wanamdharau ya kwamba ni mtoto wala ni vipi. Kiongozi hakuna cha mtoto, kiongozi ni ujuzi na elimu alionayo. Kulingana na ile mipaka ya Kenya na Somalia, ile mipaka hakupanga yeye wala tukipanga sisi, ile ilipangwa na wakoloni wenyewe walipoondoka, wakatengeneza ramani zao na wakasema huku ni Kenya, huku ni Somalia. Baina ya sasa mahakama nayo ikachukua jukumu la kusema kwamba hiyo sehemu si ya Kenya, lakini huyo alizungumza tu kufurahisha roho yake. Kama alikuwa na uwezo wa kusema kutoka siku hizo, angesema wakati marehemu Jomo Kenyatta yuko hai. Alishindwa.